إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. أما بعد، فإن أحسن كلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. فيا عباد الله، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل، فقد فاز المتقون. دل ذلك جل وعلا في علاه في كتابه العزيز الحكيم، حيث قال: إن للمتقين مفازا. Mzangu katika imani, kulingana na maumbile ya mwanadamu aliyeumbwa na Allah tabaraka wa taala, hakuumbwa maumbile ya kukamilika katika utekelezaji wa amri na katika kukatazika na makatazo, tofauti na malaika ambao kwamba Allahu Jalla wa Ala amewaumba kutokana na nuru na maumbile yao ambayo Allah aliyowaumbia wao ni maumbile ambayo la yaasuna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun, hawamuasi Allah tabaraka wa taala katika yale ambayo Allah aliyowaamrisha wayaache, wayafaluna ma yu'marun, na wanayatekeleza yale ambayo kwamba walioamrishwa. Lakini ukija katika upande wetu sisi wana wa Adam, minal jinnati wan nas, katika majini na watu, maumbile yao ni maumbile ya kukosea. Bali Allah tabaraka wa taala imethibitika amezungumza kwa maana yale aliyoyasema kwamba lau kwamba ingelikuwa nyinyi hamkosei na mkatubia kwa Mola wenu akawasamehe, la dhahaba Allahu ankum, au kama qala, Allah angeliwaondosheni, angeliwaondoweni nyinyi ambao hamkosei na kutubia, akawaleta ambao wenye kukosea na wenye kutubia. Kwa hiyo hii haimaanishi ya kwamba tumefunguliwa mlango wa kuwa ni wingi wa kukosea na kufanya maasi, la, haina maana hiyo. Maana yake ni kwamba hata tufanye juhudi vipi, juhudi zetu haziwezi zikatutoa katika maumbile yetu tuliyoumbika nayo ya kuteleza na ya kufanya baadhi ya makosa. Na ndio maana imethibiti hadithi sahihi Kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa sallam, kwa maana ya hadithi ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hunyoosha mikono wakati wa mchana ili kumpokea yule anayetubia kwa makosa yake aliyoyafanya usiku. Na Allah tabaraka wa taala ananyoosha mikono wakati wa usiku kumpokea yule mwenye kutubia juu ya makosa yake aliyoyafanya wakati wa mchana. Na mlango wa msamaha kwa Allah uko wazi na hautofungwa ila pakiwa katika mazingira fulani, wakati mtu roho inatoka na wakati jua likichomozea magharibi badala ya mashariki, basi wakati huo imani ya mtu haitomfaa, na ikiwa hakuchuma kitu basi hakuna atakachokifanya kukubalika mbele ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo sisi maumbile yetu yako hivi, yana mapungufu, lakini kwa fadhila zake Allah subhanahu wa ta'ala ametuwekea vitu vingi sana ambavyo hivyo vinapelekea kufutika makosa yetu na madhambi yetu kwa mujarradi, kwa kule tu kufanya jambo hilo, kiachilia mbali kukaa mtu ukamrejea Allah ukamwomba msamaha Allah, kuna hilo, lakini fadhila ya Allah imekuwa kubwa zaidi ya hivyo. Fadhila ya Allah subhanahu wa ta'ala haija kusubiri wewe mpaka ukae utubie Allahumma ighfirli warhamni. Fadhila zake Allah subhanahu wa ta'ala zimevuka zaidi, anakusamehe madhambi, makosa yako kulingana na matendo tu unayoyafanya, na toba ya kutubia kwako iko pale pale. Hii ni kuonyesha fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala, huruma ya Allah subhanahu wa ta'ala alionayo, aliosifika nayo, iliyotakasika na kila aina ya aibu kwa waja wake. Kwa hiyo tutazungumzia mukaffiratu dhunub, mambo ambayo yanapelekea automatically fi'lia, ukitekeleza tu jambo hilo basi Allah anakupa msamaha katika makosa yako na katika yale ambayo kwamba uliyomkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii ni fadhila kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala kuelezea fadhila zake katika Qur'an, dhalika fadlullah, hizo ni fadhila zake Allah subhanahu wa ta'ala ambazo anazowafungulia waja wake. Allah subhanahu wa ta'ala amezungumza katika Qur'an katika surati An-Nisaa, anasema aya 31, in tajtanibu kabaira ma tunahawna anhu nukaffir ankum sayiatikum. Jambo la kwanza ambalo tunataka ulifahamu Muislamu na la kulizingatia katika maisha yako, Allah anatuambia ikiwa mtajiepusha, mtafanya juhudi ya kujikataza na kujiweka mbali na yale makubwa na mazito katika madhambi ambayo Allah aliyowakatazeni, kwa sababu madhambi yamegawanyika, kuna madhambi makubwa na kuna madhambi madogo. Sasa Allah anatuambia in tajtanibu, ikiwa mtajiepusha na kujiweka mbali kabaira, na madhambi makubwa ambayo nyinyi mmekatazwa nayo, nukaffir ankum sayiatikum, basi Allah anasema tutawasamehe yale makosa yenu ambayo hamna budi kwa maumbile yenu kuyafanya. Hii ni moja kati ya njia ambayo inapelekea Allah kukusamehe katika yale madogo madogo ambayo unaoteleza nayo katika kuyafanya, ikiwa utafanya juhudi za kujiepusha na kujiweka mbali na madhambi makubwa ambayo madhambi makubwa yanafahamika na yanajulikana, kama vile kuiba, kusengenya, kula riba, Kunywa pombe na mengineyo mazito, hayo ni katika madhambi makubwa. Bali Allah akasema katika Qur'ani, katika sura, katika aya nyingine ambayo inafanana na hiyo, kutuelezea kwamba lau kwamba mtajiepusha na madhambi makubwa, ila lama, isipokuwa yale madogo madogo ambayo nyinyi hamna budi wakati mwingine kuyaingia, basi Allah atakusameheni. Kwa hiyo cha msingi, jambo la kwanza ni mtu kufanya juhudi katika kujiweka mbali na madhambi makubwa. Hii itapelekea kwa juhudi zako za kujiepusha na kujikinga na kujikanya na yale makubwa, basi yale ambayo kwamba wewe wakati mwingine unabudi kwa maumbile yako kuteleza nayo, Allah subhanahu wa ta'ala anakusamehe. Allah anasema katika Qur'an, katika surati An-Naml aya ya 73, anatuambia kutuonyesha fadhila zake, wa inna rabbaka ladhu fadlin 'ala an-nas, hakika Mola wako ni mwingi wa fadhila kwa watu. Allah subhanahu wa ta'ala anakosewa mno, anakosewa sana, lakini ameweka kila njia na kila namna ya wewe uwe utoke kwenye makosa, kwamba umeshaingia kwenye makosa, lakini Allah anakuwekea njia ya wewe makosa yale yasiishi na wewe ya kuondoke, kwa sababu yale makosa yakiishi na wewe yakikuganda, itakuhalalishia ghadhabu za Allah na hasira na laana. Kwa fadhila zake Allah subhanahu wa ta'ala anatuwekea mazingira ambayo yatakayotupelekea sisi madhambi yasidumu na sisi, makosa yasidumu na sisi. Wa inna rabbaka ladhu fadlin ala nnas walakinna akthara nnasi la yashkurun, hakika Mola wako ni mwingi wa fadhila kwa watu, lakini wengi wa watu hawashukuru, bimaana hawachukui zile hatua ambazo zitakazowapelekea wasamehewe makosa yao na madhambi yao, wanapuuza. Zao katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala ametuwekea kwa fadhila zake na kwa rehema zake vitu vingi ambavyo ni mukafirati dhunub, vinapelekea sisi tufutiwe madhambi yetu, vingi sana. Na miongoni mwa hivyo ambavyo vinapelekea sisi kufutiwa madhambi yetu na makosa yetu, na hatutakiwi tuvipuuze hivi, kwa sababu adui mkubwa wa akhera yetu sisi ni madhambi. Adui wa akhera yetu ambayo tunayoielekea, hiyo akhera ambayo tunaifuata sisi, ambayo iko mbele yetu na kila mmoja wetu anaiamini na ndiko anapoenda, adui mkubwa ambaye atatuharibia mafanikio yetu ni madhambi, kwa sababu Allah ameshasema kwenye Qur'ani, la yakuluhu illa al-khati'un, hawali hiyo miti ya shajaratu zaqum ta'amun athim yaghli. Amesifu Allah subhanahu wa ta'ala vyakula vya motoni na moto wenyewe. Kisha Allah akasema hawatotumia vyakula hivyo ila wenye makosa. Kwa hiyo hivi sivyo vitu vya kuvipuuza katika maisha yetu, ni vya kuvizingatia. Lau kwamba mtu ingelikuwa ana moja kati ya ekezo ambalo liloekeza ambalo linamuingizia kipato, ekezo ambalo linamuingizia kipato, ana katika maisha yake ana kitu fulani na kitu fulani kinamsaidia kwa ajili ya maisha yake, kitu hicho mtu atakuwa na ihtimamu. Ihtimamu manake ni kumakinika nacho, kukijali na kukitunza na kuto kuleta mchezo katika kitu hicho. Na ikiwa mtu ima umemwajiri, umemweka kusimamie, akileta tu kitu ambacho hakieleweki, wewe utakuwa mkali na pengine utamfukuza kwa sababu atakuharibia. Sasa kuna na akhera nayo, ambayo hiyo akhera ndiyo namba moja ya kutunzwa na kuangaliwa na kuchungwa, kwa sababu ukishatoka kwenye hii dunia hakuna marejeo tena mengine ya kuja kuitengeneza hii dunia.
ambayo kwamba wewe ule ambao ushaiharibu. Ukifa, ukiondoka tu hapa duniani, habari yako kwisha na kiama chako kimeshasimama. Kwa hiyo ni vitu ambavyo si vya kupuuzia. Ikiwa unaambiwa kitu fulani ni sababu ya kusamehewa madhambi yako, kizingatie, kifanyie kazi, kishike, kishikilie, kwa sababu kinatengeneza mustakbali wa maisha yako. Kwa sababu leo mfanyabiashara akiambiwa njia hii na jambo hili litaharibu biashara yako, litashusha biashara yako, mtu anakuwa makini na jambo hilo, kwa sababu ameshaambiwa na wataalamu wa biashara kwamba hili jambo litakuharibia biashara, litakushusha, hili litakufilisi. Hilo la kidunia tu, lakini la akhira, ukifilisika akhira hakuna mahala pa kuinuka tena. Miongoni mwa njia na sababu ambazo zitakupelekea usamehewe madhambi yako na makosa yako, aljulusu fi majalisi dhikri, kukaa kwenye vikao ambavyo vikao hivyo vinashughulika na kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Majalisi dhikri ni vikao ambavyo vinamzungumzia Allah, vinazungumzia Uislamu, vinamzungumzia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hizo ndo majalisi dhikri. Na katika vikao ambavyo vyenye kupuuzwa ni hivi majalisu dhikri, ubora wake uko wapi na thamani yake iko wapi? Tumsikilize Mtume sallallahu alaihi wasallam anatueleza, anatuambia kupitia maneno haya aliyosema Abi Sa'id al-Khudri, Allah amridhie, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna lillahi ta'ala malaika, Allah subhanahu wa ta'ala ametenga malaika, ameweka malaika maalum, sayahuna fil ard. Hao malaika kazi yao ni kuelea katika ardhi, angani, wanatafuta. Sayahun, siyah, sio kwamba wanatalii, bali wanatafuta, kuna kitu wanakisaka. Kitu gani? Idha wajadu qauman, katika tembea tembea yao wakiwakuta watu wamekaa, yadhkuruna Allah ta'ala, wakimtaja Allah, wanamzungumzia Allah, wanazungumzia dini ya Uislamu, wanamzungumzia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wakiona watu wako katika sehemu hiyo, tanadau waqalu halumu ila hajatikum, wanaitana, wengine wako huko, wengine wako huko, jamani, halumu ila hajatikum, njooni kwenye ile kazi yetu tuliyopewa na Allah ya kutafuta mahala ambapo watu wamekaa hawana stori zaidi ya kumzungumzia Allah, Uislamu na Mtume. Lakini kinachoendelea ni nini? Wanakuja katika sehemu ile, wakifika fayahufuna, wanawafunika na mbawa zao, wanawafunika na mbawa zao. Lakini idha saadu ila samaa, wakifika mbinguni huko kuna hiwaru inaendelea kati ya wale malaika na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anawauliza hali ya kuwa Allah anajua kinachoendelea katika ardhi na sehemu yoyote anajua. Ya'lamu ma fi samawati ma fi al-ard ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum, anafahamu. Lakini Allah anawaambia malaika, awaambia taraktum ibadi, mmewacha waja wangu wanafanya nini? Mmewaacha waja wangu wanafanya nini? Malaika wale watasema, watamjibu Allah subhanahu wa ta'ala, watasema taraknahum yahmiduna, tumewaacha wanakuhimidi wewe, wanakusifu, wayusabbihuna, na wanakutakasa, wayadhkurunaka, na wanakutaja. Allah atawaambia fa ayu shay'in yatlubuna. Sasa hao watu wamekaa wanamzungumzia kuhusu mimi, kuhusu Uislamu, kuhusu Mtume, wanatafuta nini hao? Malaika watasema yatlubuna aljanna, kilichowaweka hapo ni kesho yao. Kesho yao sio hii dunia, kesho yao akhira, kiyama. Hawa kilichowakalisha ni pepo.
Allah atawaambia fahal ra'awha, sasa hawa wamekaa wanakaa wanazungumzia kesho yao pepo kwa kumtaja na kuzungumza Uislamu na kumzungumza Mtume, kwani pepo wameiona? Watasema la raauha, hawajauona, hawajaiona pepo. Allah atawaambia fakaifa law raauha, vipi lau kwamba wangeliona hiyo pepo ambao wao wameacha shughuli zao mambo yao wakakaa wanasikilizia, vipi kama lau wangeliona? Malaika atasema lau kwamba wangeliona basi lakanu ashadda laha talaban, wangeliitafuta kwa hali zote, wa ashaddu alayhi hirsan, na wangeliipupia kwa kupa zote, lakini hawajaiona. Muhawara huu unaendelea tena baina ya Allah subhanahu wa ta'ala na malaika wake. Allah atawaambia yataawadhuna, kitu gani ambacho kwamba wao wanataka ulinzi nacho? Malaika watasema wanataka ulinzi kutokana na moto. Allah atawaambia je, wameuona? Watasema hawajauona. Allah atawaambia je, lau kwamba ungeliuona moto ingekuwaje? Malaika anasema lau kwamba ungeliuona lakanu ashadda minha haraba, wale wangeliukimbia, wangeliukimbia zaidi na wangelijiweka nao mbali zaidi. Lakini mahali ushahidi ni hapa ndugu zangu, mahali ushahidi ni haya maneno ya mwisho ambayo Allah anayamalizia, anayasema haya maneno, waman asdaqu min Allahi qila. Hivi nani mwenye maneno ya kweli zaidi kumshinda Allah? Allah anatamka haya maneno, anasema inni ushhidukum ya malaikati, mimi ninawafanyeni nyinyi kwamba ni mashahidi juu ya haya ninayoyatamka. Yapi hayo? Inni qad ghafartu lahum, inni qad ghafartu lahum, mimi nimewasamehe madhambi yao. Hii ndilo ambalo kwamba linalopatikana kwenye vikao ambavyo sisi tunavikimbia tukajazana kwenye vikao vya mipira na mabanda ya mipira, tukapaki mapikipiki na mabaskeli, utafikiria ni yadi za kuuza mapikipiki, mpaka mahala mtu kwenda kupaki pikipiki yake haoni, mtu hajui pikipiki yake aipaki wapi. Watu wanakwenda kuangalia mambo ya haramu. Mpira ni haramu, uchukie upende, kama umo ndani ya moyo wako, lakini ujue ni haramu. Na asili yake haikuwa hivyo, lakini yale yaliyomo ndani ya mpira yamepelekea kwamba kuwa ni haramu. Hizo shiriki usiulize, hizo kamari usiseme, huko kutembea uchi usiulize, kukaa mwingiliano wanaume na wanawake usiseme. Kuna mambo mengi ambayo yanapelekea huu mchezo kwa sisi ni haramu. Si mada yangu kuzungumzia mpira, tumegusa, lakini tuangalie namna gani ambavyo watu kwenye misikiti kunawekwa madarasa mbalimbali ambayo yanafundishwa kitabu cha Allah, maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, unazungumzwa Uislamu. Wako wapi? Pikipiki zilizopakiwa mpaka ikawa hakuna mahala, ziko wapi? Unakuta watu watatu wanne ndio wamekaa hapo, watatu wanne, hawana haja watu na msamaha. Ndio kule Allah akasema, walakinna akthara nnasi la yashkurun wa inna rabbaka lahu fadlin ala nnas. Allah anasema katika sura Namli aya 83 73, hakika Mola wako wewe ni mwingi wa fadhila kwa watu, fadhila zake ni pana, walakinna akthara nnasi la yashkurun, lakini wengi wa watu hawana haja na hizo fadhila za Allah. Kwa hiyo majalisi dhikri, kukaa sehemu ambazo kunatajwa mambo ya dini, mambo ya Allah, mambo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hivi ndivyo vikao ambavyo takiwa tujazane. Watu wawili watatu ndio wanaokaa wanasikiliza. Tena utamkuta mwingine hata hana pengine wala hana hata shughuli, lakini yuradhi enda kakae nyumbani au akakae kwenye kibaraza apige story. Elewa ya kwamba wale waliokaa sehemu hiyo, Allah subhanahu wa ta'ala huko mbinguni katika arshi yake tukufu, Allah yuko juu ala arshi sawa, anawaambia malaika wake, inni ushhidukum ya malaikati Inni qad ghafartu lahum. Kuna vitu Allah kaviweka, watu walikuwa wanavijua. Kuna inni, kuna qad, mbele kuna fi'lu madhi, halina shaka hilo. Qad ghafartu lahum, mimi nishasamehe, shasamehe mimi hawa. Malaika anasema lakini ya Rabbi, kuna mmoja yuko mwisho kule ya msikiti amekaa chezea simu wala hana haja na darasa. Allah awaambiaje? Humul qaumun la yashqa jalisuhum, hao ni watu ambao atakayekaa na wao hawi muovu, hata kama yuko katika zawia pembeni mwa msikiti huko, wala hana habari na darasa, pengine ana chati anachezea simu, lakini maadamu yumo ndani ya msikiti anasikiliza darasa maeneo hayo, Allah anasema na huyo pia yumo, hawezi kukaa pamoja nao muovu. Sisi vikao hivi hatuna habari navyo, tunashabadia vikao vya mpira. Ni washabiki wazuri sana wa timu zetu, mpaka swala tunakusanya, swala inakusanywa kwa sababu ya mpira. Ni msiba. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma jalasa qaumun, hawakai watu, yadhkuruna Allah ta'ala, wakawa ni wenye kumzungumzia Allah, illa nadahum munadi minas samaa, isipokuwa anaita muhitaji kutoka mbinguni, qumu, darasa imeisha, kikao chenu kimemalizika, haya simameni, simameni. Haya, kuna nini? Faqad, hakika budilati sayiatikum hasanat. Ya bushra, ambia haya simameni, si mmekaa muda wote kwenye katika kikao hicho ambacho kinamzungumzia Allah na Mtume. Umefika mahala darasa limefungwa, watu wananyanyuka, Allah anasema simameni, qad budilat sayiatukum hasanat, yale mabaya yenu yote Allah ameyageuza imekuwa ni mema. Yale mabaya yako yote Allah anayageuza, badala kuwa ni mabaya anayafanya kwamba ni mema, anayafanya kwamba ni thawabu. Na kama haitoshi, wa ghafartu lakum jamia, na nimewasamehe wote nyinyi, na nimewasamehe wote nyinyi. Hivi ndivyo vitu ambavyo tunatakiwa tuviangalie katika maisha yetu. Tumezungukwa na maovu mengi na mabaya mengi na makosa ya usiku na mchana. Basi hii fadhila ya Allah aliyotupa ya kututakasa na kutusafisha, tutakuwa tushughulike navyo. Watu vikao vya kheri hawavihitaji hata kukaa kabisa. Hii ya Ijumaa iko kwenye msukumo fulani, na lau kwamba ingelikuwa ni fatwa zile Ijumaa si lazima, basi ingelikuwa pia watu wangekusubiria ile adhuhuri imefika swali waondoke, kwa sababu ni watu ambao tunajinyima sana mambo ya kheri. Vile vile adhikru muathara, katika vitu ambavyo vinapelekea kufuta madhambi yako na makosa yako ni kufanya dhikri ambazo zilizopokelewa sahihi na kwa namna sahihi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wa sallam. Kufanya dhikri kama vile alivyotusimulia Aba Dardai yaqulu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ala unabikum bi khairin a'malikum, je, nisiwaambie bora ya matendo yenu, wazkaha inda malikikum, na ambayo ni kuwatakasa zaidi kwa Mola wenu mfalme wenu Allah, na ni yenye kuwanyanyua daraja zaidi, na ni bora kwenu kuliko kutoa dhahabu na fedha, lakini pia kuliko kukutana maadui zenu mkawapiga na wao wakawapiga, mkakata shingo zao na wakakata shingo zenu. Dhikrullah, kumtaja Allah. Hili jambo la kumtaja Allah, kumdhikiri Allah kwa wingi, kwa namna ambavyo Mtume kafunza, ni njia ambazo zinapelekea mtu usamehewe madhambi. Allah anasema katika surati, katika Qur'ani, Allah anakuambia wadhakirina Allah kathiran wadhakirat a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran 'azima. Allah anakuambia wadhakirina Allah wadhakirat, na wanaume wenye kumtaja Allah kwa wingi na wanawake wenye kumtaja Allah kwa wingi, wadhakirina Allah kathiran wadhakirat.
A'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran 'azima, Allah amewaahidi msamaha na malipo makubwa. Kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, kumdhikiri Allah subhanahu wa ta'ala, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, la hawla wa quwwata illa billahi al-aliyyil azim, subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi al-azim. Zote zile katika dhikri ambazo unapozileta kwa wingi zinakwenda kupukusa makosa yako, zinakwenda kupukusa madhambi yako. Ni vitu ambavyo tunatakiwa tushikamane navyo kwa sababu vinaitengeneza akhira yetu. Lakini kuna moja hiyo, kila siku lazima uipitie hilo tendo, kila siku lazima ulipitie. Kuvaa nguo, kubadilisha nguo, kwa sababu ukilala unalala na nguo nyingine, ukiamka unavaa nguo nyingine, ukitoka kwenda kwenye shughuli zako unavaa nguo nyingine. Sasa katika hicho kitendo kuna maneno ukiyasema, Allah subhanahu wa ta'ala anakufutia madhambi yako, makosa yako. Hayo anayasema Sahal bin Muadh bin Anas an abihi an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam qala, anatuambia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, man labisa thawban, mwenye kuvaa nguo, thawban, nguo yoyote, hata kofia, soksi, bukta, chochote ambacho utakiingiza kwenye mwili wako kwamba ni vazi katika nguo, atakayevaa kisha akasema haya maneno haya, alhamdulillahi alladhi kasani hadha thawba warazaqanihi min ghairi hawli minni wala quwwa. Maneno haya tu, alhamdulillahi alladhi kasani hadha thawba warazaqanihi min ghairi hawli minni wala quwwa. Ukisema tu hivi, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhara. Subhanallah, ghufira lahu, atasamehewa mtu huyo. Ghufira, mtu huyo atakuwa amesamehewa ma taqaddama min dhanbihi, ma yale ambayo kwamba taqaddama, yametangulia, min dhambi, katika madhambi yake, wa ma taakhara, na yale atakayochelewa ambayo bado hujayafanya. Kwa kusoma hii dua wafutiwa madhambi. Na ni wangapi tunavaa nguo sisi? Je, tunaisoma hii dua? Wa inna rabbaka ladhul fadlin ala nnas walakin akthara nnasi la yashkurun. Ukisoma dua baada ya kuvaa nguo, Allah anakufutia madhambi. Barakallahu li wa lakum wa astaghfirullah alazim li wa lakum innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi ala ihsani washukru lahu ala tawfiqihi wa imtinani واشهد أن لا إله إلا الله تعظيما لشانه واشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه. اللهم صل وسلم على محمد وعلى آله وصحبه إخواني أما بعد. Mukafiratu dhunub, mambo ambayo yanatusaidia kutufutia madhambi na makosa. Maumbile yetu maumbile ya kukosea siku zote, tumeumbika hivyo. Fadhila za Allah ni pana, ametuwekea mambo ambayo tukiyafanya yanapelekea madhambi yetu yafutike. Yapo mengi na sisi tunazungumza machache katika haya. Jingine, hakuna sio kula miongoni mwetu, kila mmoja anakula. Ukiamka asubuhi utakula, mchana utakula, jioni utakula. Achilia mbali unapokula kula mtaani mtaani huko, mara umekula karanga, sijui hichi hichi, ndizi hivi. Sasa ukishamaliza kula, kuna maneno ukiyasema baada tu ya kumaliza kula, kuna maneno ukiyasema Allah hukufutia madhambi. Umekula wewe, utamu umeupata wewe, kushiba umeshiba wewe. Ukiyasema tu haya maneno, Allah hukusamehe makosa yako, anayafuta. Haya maneno anatuambia Muadh ibn Anas al-Juhani, Allah amridhie, kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa sallam, anatuambia man akala ta'aman, man, yoyote yule katika Waislamu atakayekula chakula, ta'aman ni chakula cha aina yoyote ambacho unakitia mdomoni na kukipeleka tumboni. Atakayekula chakula Faqala, kisha akasema baada ya kumaliza hivyo chakula, so umeshakula, ukasema haya maneno baada ya kula kwako, alhamdulillahi alladhi, sifa njema ni za Allah ambaye at'amani hadha, amenilisha mimi chakula hichi, warazaqanihi, na akaniruzuku, min ghairi hauli minni, pasi na ujanja wala nguvu kutoka kwangu mimi, wala quwa, wala nguvu zozote, ni yeye mwenye Allah, mimi kiumbe chake kaniruzuku, nimekula. Ukiyasema haya maneno, Mtume anatuambia sallallahu alaihi wasallam, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, anasamehewa madhambi yake yaliyotangulia. Yule ambaye kwamba atakayekula chakula akasema haya maneno, alhamdulillahi alladhi at'amani hadha wa razaqanihi min ghairi hauli minni wala quwa, dhambi zile. Wa inna rabbaka ladhu fadlin ala an-nas walakinna akthara an-nasi la yashkurun. Ndugu zangu katika imani, tushikamane na yale ambayo kwamba yenye faida na sisi. Akhira ipo, tunaielekea, na akhira yetu tunaijenga hapa duniani. Ukikosa kuijenga hapa, hakuna mahala kwingine ambapo unaweza ukajenga. Tumalizie na moja ya mwisho. Tumesema yapo mengi. Sisi tunaswali alhamdulillah. Swala yenyewe inafuta madhambi, lakini napopataka mimi ni pale kwamba umeshamaliza kuswali, umetoa salamu, ukisema tu subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar mara 33, ikiwa utasema hivyo subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar subhanallah mpaka mara 33, hiyo ni 99. Alafu ukasema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia mtu huyo atakayefanya hivyo anasamehewa madhambi yake, anasamehewa makosa yake, wa inkanat mithlu zabadil bahari, hata kama wewe una makosa, ile bahari ambayo sisi tujui mwisho wake, ile sina mapovu ile. Sasa ile mapovu ya ile bahari ambayo sisi hatujui mwisho wake, hiyo ndio makosa yako, Allah anayafuta yote kwa swala moja tu uliyoiswali kwa kusema haya maneno subhanallah. Ni wangapi wanasema haya? Bali wengine wanaharamishiwa haya katika baadhi ya misikiti. Assalamu alaykum warahmatullah, al-Fatiha, mnakoseshwa kheri. Hakuna al-Fatiha baada ya swala. Baada ya swala ni adhkar, kila mmoja alete adhkar ili aweze kuchuma hizi kheri. Ama wengine wanafanyishwa adhkari kwa pamoja, hakuna kitu kama hicho, mnanyimwa kheri. Tulia baada ya swala, leta adhkari zako. Subhanallah, subhanallah, subhanallah mara 33, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah mara 33, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar mara 33, 99 hizo. Malizia moja ya 100, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulk wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Dhambi zako, makosa yako, yani makosa yako, hata kama ni wingi wa mabovu ya bahari, waambiwa yote yanafutwa. Tunataka nini tena? Wa inna rabbaka ladhu fadlin ala an-nas walakin akthara an-nas la yashkurun. Ndio katika imani Allah ametupa fadhila nyingi, ametupa matendo mengi yenye kufuta madhambi. Haya ni machache katika hayo. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma ighfir lana dhunubana, Allahumma ighfir lana dhunubana wa kaffir anna sayi'atina وتوفنا مسلمين وحشرنا على الأبرار. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مسلمين وحشرنا مع الأبرار. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات وللمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انصر إخواننا في فلسطين، اللهم انصر إخواننا في فلسطين، اللهم انصر إخواننا في فلسطين. اللهم أيدهم بنصرك يا قوي يا عزيز، اللهم أيدهم بنصرك يا قوي يا عزيز. اللهم انصرهم على اليهود والنصارى، اللهم انصرهم على اليهود والنصارى، إنك رب القوي العزيز، إنك رب القوي العزيز. وصلى الله على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وأقيموا الصلاة.